Harakati za Bongo.
Yo.
Mjengo jamani.
Jambo. Karibu. Karibu. Hapa keki, chapati, supu, juisi,
Naomba
chai.
Biashara vipi? Kamera hiyo. Mimi naitwa Mimi huko ni nyumbani kabisa. Mi mamangu alikuwa ni mama ntilie kama wewe. Kupitia mama ntilie amenisomesha shule mimi na dada zangu, ametulea sisi tukiwa peke yetu bila baba. But kupitia biashara kama hii tumesoma, ametulea, tumekuwa, leo kumekuwa kuna mtu kama mimi na jina kama hili. So mimi huko ni nyumbani, mambo sio na mama. Tangu niko sawa. Nikasema leo ngoja niwatembelee mama zangu, kwa sababu ndio biashara ambayo alikuwa anaifanya mama yangu. Imenilea nimekuwa mpaka nimeweza kuwa na tabia njema. Mwenyezi Mungu kanijali angalau jina niko nalo. Sema nijue changamoto za mama zangu, nizungumze nao kidogo, niangalie tunaweza tukasaidiana vipi. Changamoto kubwa ni nini kwako kwenye biashara yako?
Changamoto kubwa Frame kwa sababu frame bei ya ghali. Ndio maana hapa ni nyumbani kwetu mama, tumekaa barazani, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu riziki tunapata.
Hizo ndio changamoto kubwa.
Mtaji, lakini kama tuna mitaji mikubwa basi tuna uwezo wa kufanya kitu kikubwa zaidi.
It means kupata sehemu, kupata mtaji, biashara inaenda.
Inakaa sana.
Mimi naitwa Nay wa Mitego. Ndio jina langu almaarufu, ni msanii wa muziki. Nikasema leo nije niwatembelee mama zangu, nijue changamoto.
Ila na biashara kidogo, mnaponizungukia kule mteja anaweza akafika kule nikapita.
Wala usihofu mama,
Kuwa na amani mama Zuhura.
Kule kuna biashara kule, sasa mteja anaweza akasimama pale.
Wewe usiwe na wasiwasi, ongea naye tumalize. Umesikia?
usijali mama.
Hakuna shida mama Zuhura.
Wala usihofu, wala usihofu. Nilikuwa nataka kujua changamoto yako kubwa kwenye biashara yako ni nini?
Yangu ni biashara. Kwa kweli yani sasa hivi biashara ni ngumu.
Sawa sawa.
Yaani tunahangaika lakini tunapambana, lakini yani hatupati kitu.
Pata kitu.
Hatupati kitu.
Sawa sawa. Unahisi nini kikifanyika biashara yako inaweza kawa angalau ina ufadhali?
Yaani kutokana na changamoto, yani na misingi hatuna, tunahangaika na misingi hatuna kina mama, lakini ndio hivyo.
Sawa sawa. Sawa sawa. Msingi wako ni kiasi gani?
Kingawa mimi hata ngapata kama 300,000 naweza kafanya kazi.
Okay. Sawa. Kikubwa ambacho utakifanya ukipata hiyo 300,000 labda kwenye biashara yako ni nini kama hapa palivyo?
Hapa kikubwa kwa kweli ni kuongeza tu vifaa basi.
Kuongeza vifaa. Kwa mfano kifaa gani ambacho ukikipata kwa haraka kwa sahizi itakuwa ni moja kati ya solution ya changamoto zako?
Hapo na mimi kama hivi ninavyoona natumia mabenchi. Sehemu kama hii hapa inatakiwa iwe feni, iwe na viti vizuri, iwe na meza nzuri na kila ni iwe safi, iwe mteja yani iwe kivutio kwa cha biashara, hata mteja hawezi kukaa.
Fine. Sawa sawa. Okay. Yeah, sawa sawa. Yeah, sawa.
Lakini akikuta mabenchi kama hivi mteja unaona anadharau, anapita.
Sawa sawa. Sawa, mimi mamangu mimi ni mtoto wa Manzese, huku mimi ni nyumbani kwetu. Mamangu pia alikuwa anafanya biashara kama hii, ndio iliyotukuza, tukaenda shule na imani nao na watoto pia wanasoma kwa ajili ya biashara hii, wanavaa. Mimi nitalifanyia kazi hili swala lako na ahidi. Pia katika hicho ambacho nitakuwa nimekupatia, tutaangalia ni jinsi gani utaweza kukiendeleza na kukisukuma.
Tutashukuru kama tutatufanyia msaada huo, maana kina mama tunapambana, lakini maisha ni magumu kwa kweli, sio siri.
Sawa sawa.
Tunapambana lakini tunashindwa.
Sawa sawa. Sawa sawa. Okay.
Mimi
Mimi naitwa
Rukia. Rukia.
Juma.
Nani?
Rukia Juma.
Sawa mamangu. Mimi kwa saizi nitakupatia kiasi kidogo ambacho nimejaliwa kuwa nacho.
Nashukuru inshallah.
Lakini pia sitowaacha hivi hivi. Baadaye nitazungumza na baadhi ya wadau ambao wataweza angalau kuwapa elimu ya biashara, kuweza kuangalia wanaweza wakawasaidia vipi ili kukuza biashara zenu. So
Nashukuru.
nitakukaribisha baadaye tukiwa tunazungumza.
Sawa.
Pia viongozi wangu watachukua namba yako ya simu na mawasiliano yako ili tujue hata baadaye tutakapokuja kuangalia biashara yako imeendaje.
Bahati mbaya simu, mimi simu ninayo moja natumia, natumia mimi na mwanangu, kila nao kaondoka nayo kazini, kwa hiyo sina simu.
Sawa, tutaangalia jinsi ya kukupata, wala usihofu. So hapa ni ofisi, wala usihofu hilo mama. Haya, sawa. Hiki kidogo nilichonacho mamangu, ongezea.
Asante.
Mimi nikutakie kazi njema.
Inshallah, karibu.
Asante.
Vipi biashara?
Biashara shida tu, tunaumia.
Biashara nini zaidi changamoto?
Misingi hatuna,
Kingine
msingi wa biashara hatuna. Pengine vitu vyenyewe tunanunua gari, tunauza bei rahisi.
nikuchangie kidogo kwenye biashara yako.
Asante, asante sana. Mungu akujalie, akukuze na uwe na moyo wa kutusaidia.
Nashukuru.
Jua, lakini itakapokuwa nitakujulisha.
Mimi kwa siku ya leo naomba biashara, ongeza mfuko, kama ni mfuko wa unga, kama ni mafuta, basi ongezea kwenye biashara yako ili tutakapokaa tutakapopata msaada zaidi, basi tuwe tunazungumza. Tuonane. Poa kabisa. Na bwana huyu brother yangu long time sana. Alikuwa ni mmoja kati ya wateja wakubwa wa mamangu, anamjua vizuri mamangu.
Naitwa Mwanahamisi Amadi au unapenda kuniita Mishi. Hapa nauza supu ya nyama, ya utumbo, chapati na maharage.
Nay ametembelea leo ofisini kwako na amekuja, umezungumza naye. Kama mfanyabiashara, kitu ambacho mmekizungumza unakionaje?
Nimekiona kizuri. Kwanza nimefurahi ujio wake, maana amenipa changamoto, amenisaidia, ameniongezea mtaji. Sikutegemea kitu kama hiki kukipata. Maana nilikuwa na mawazo nitaendeshaje biashara yangu yani. Nitapata mtaji wapi nikuze biashara yangu. Kwa hiyo nimemshukuru sana ujio wake.
Ulikuwa unajua ujio wake before?
Hapana, nilikuwa sijui. Yaani imenishtukiza tu, nimeshangaa tu kuwepo hapa leo.
Unaweza ukasema nini kwa watu wengine pia kama wasanii, watu mashuhuri, chochote?
Naweza nikasema kwamba wawe na moyo kama wa Nay. Kwa sababu hii jambo alilofanya si dogo, ni kubwa. Na sikulitarajia katika maisha yangu kama nitakuja kupata mtu anisaidie kama hivi. Na wasanii wengine wawe na moyo kama wa Nay, wajitokeze wafanye mambo kama haya, sababu ni jambo zuri ambalo akilifanya Mwenyezi Mungu atampa zaidi ya hivi.
Pole na kazi.
Shapoa.
Unaitwa mama nani?
Mama Bule.
Una muda gani unafanya biashara hii?
Na muda mrefu sana, napata hata miaka 20.
Changamoto kubwa ni nini kwenye shughuli zako?
Shughuli zangu kama hivi biashara singine inakuwa ngumu, mara inainuka, mara inakwenda, mara inarudi hivyo hivyo. Ukikwama leo hii haitoki unanyanyua viazi, ukikwama viazi havitoki unanyanyua kuna muhogo, basi hivyo hivyo kidogo kidogo.
Nay wa Mitego leo amekuja na amekuboost kwenye biashara yako. Una kitu gani cha kuzungumza?
Kama hivi biashara tu ndio kidogo kidogo, biashara ngumu, kidogo kidogo, mara tunakwenda kidogo kidogo.
Sawa, nimeshakuelewa. Nay wa Mitego amekuja, umezungumza naye na amekusaidia kwenye biashara ambayo unaifanya. Wewe kama mtu ambaye umesaidiwa, unazungumziaje hili swala la Nay wa Mitego kukusaidia?
Nashukuru sana jinsi ya kunisaidia. Nimeshukuru, nilimwambia nini tatizo, akaniambia mafuta, wakanigea hela mafuta, niendelee, wakaniambia kuna mkutano fulani niende saa 6 nikasikilize watu wanavyotembelea. Kwa hiyo nashukuru kwa hilo.
Unatamani nani uone tena anafanya kitu kama hiki? Wewe unafuatilia muziki?
Sifuatilii chochote.
Huwa hata umjui Nay? Na ulipewa taarifa ya yeye kuja hapa leo?
Alikuja kuniambia siku, niambia nitakuja siku ya Alhamisi. Alikuja majuzi. Alikuja siku ya Jumanne.
Alikuja mwenyewe.
Alikuja Jumanne akanambia hapa, mimi nitakuja siku ya Jumanne kukutembelea, biashara gani unafanya hivi, nikaandika jina, akamwambia anakuja Alhamisi.
Kwa alichokifanya leo kwako unaweza ukakizungumziaje?
Kwa kweli kafanya vizuri, tunafurahi sana kwa sababu naona kaonyesha upendo kweli, katupenda, katujali, tunashukuru.
Unatamani nani mwingine aje afanye kitu kama hiki?
Tunatamani yeyote yule aweze kujitokeza na moyo kama huyu, yeyote yule mwenye moyo ajitokeze, tutashukuru.
Unaitwa mama nani?
Naitwa Mama Catherine. Nashukuru.
Za kazi.
Salama za kwako?
Njema kabisa, pole na kazi.
Asante.
Tunaona leo Nay ametembelea katika ofisi yako na umezungumza naye. Kwanza unamfahamu Nay?
Naye simfahamu.
Muziki wake hujawahi kusikia?
Sijawahi.
Kweli?
Nataka nimuone live.
Si amekuja hapa ofisini kwako?
Amekuja ndio nataka nimuone live.
Umejisikiaje kumuona?
Nimejisikia furaha sana.
Na mazungumzo yalikuwaje?
Na mazungumzo yalikuwa mazuri sana yani.
Umeridhika kile ambacho amekifanya?
Nimeridhika. Na nitakuwepo saa 6.
Kama mama unaweza ukamwambia kitu gani Nay wa Mitego?
Kama mama. Yani mimi naweza nikampa shukrani sana yani. Yani kwa kujua kwamba kama duniani kuna mama, nani kama mama? Sana.
Unaitwa mama nani?
Mimi naitwa Mama Devi.
Jina lako?
Jina langu naitwa Mariam Martin Kidondoro.
Haya bana, asante sana kwa kazi njema.
Na mimi nashukuru. Karibuni sana jamani.
Harakati za Bongo.
Yo.